Ila ndugu zanguni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Najua mmekuwa mkijiuliza Harmonize amepotelea wapi, Mama Samia amepotelea wapi, Zuchu amepotelea wapi, Diamond Platnumz amepotelea wapi, Mbosso amepotelea wapi, all those people wenye walikuwa kwa politics last time. Yeah, najua mnajiuliza walipotelea wapi. So today I've come niwaambie ukweli, niwape fact. Yeah. So in elections, kwa Kiswahili nini? Uchaguzi. Uchaguzi wenye ulifanyika Tanzania kulikuwa na maandamano mengi. People died, others walipata injury, accident. I don't know, should we call it injury or accident, whatever. Yeah. So it was a tough situation in Tanzania. Mungu awarehemu wenye wote walikufa. Yeah. So after hapo watu wakaanza kublame Diamond Platnumz, like hao wasanii walikuwa na support Mama Samia wote, Mama Samia na group yake Harmonize, Zuchu, Diamond, Alikiba, wote wakawa wanalaumiwa, wakasema wana block, wana unfollow. I don't know, hata Diamond Platnumz lost a lot of followers. Yeah. Wakachoma duka la Jux na Nenga Billnass, yeah. Kwa sababu ya watu wanasema ni wivu, but I don't know. I can't, siwezi ingilia vita ya Tanzania. So after hapo wakakuja waka unfollow account ya Instagram ya Diamond Platnumz na ya Rayvanny, waka unfollow, but now naona wanafollow tena. Yeah. So swali kubwa ni after hapo walienda wapi hawa after elections, walienda wapi hawa Mama Samia na crew yake? Yeah. So tuanze kwa Mama Samia. Mama Samia after aliona what happened could inaweza mpeleka The Hague. Yeah. Ikabidi ametulia, hii story ipotee, izime hivyo, unaona. Yeah. So hakuwa na otherwise, alikuwa ni atulie. Sasa ndio maana hata kuapishwa aliapishwa kukuwa na majeshi juu watu wangeandamana wakuje wampige, ushaona? Yeah. Sasa yeye aliapishwa kwa barracks za wanajeshi wa Tanzania huko, sasa ndo aliapishiwa. Yeah. Na wenye walienda ni wale viongozi wamechaguliwa, kina Ruto, kina nani, whatever. Yeah. So after hapo ikabidi sasa atulie, she can't address the nation, yeah, kwa sababu nation is ina mourn, yeah, nation inalia, wanatoa machozi, they are just wanalilia haki yao, but haki sasa saa zingine inabidi haki usipewe. Yeah. So ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikakuwa ngumu sasa, ikabidi ametulia mpaka sasa ametulia na ngoja siku yenye nchi itatulia kabisa ndo address nation for the first time. The second one ni kina Diamond Platnumz na Zuchu na hao wasanii wengine waliacha kutoa ngoma kwa sababu support iko chini. Kuna huyu mwenye alitoa ngoma yake akaidelete because iko na views kidogo kabisa. I think it was not Jux. Ilikuwa sijui ni nani, but alidelete ngoma yake kwa sababu ilikuwa na views kidogo na yeye ni msanii mkubwa. Yeah. So he had to delete the song. Wasanii wakaacha kupewa support kwa sababu wanasupport Raila, not Raila, Mama Samia. But I hope hiyo story, hizo scandals zitapita na yeah, they will focus, kila mtu atafocus na part yake. Kitu Diamond aliwaadvise hawa watu ni waache kumchukia na watafute pesa. Yeah. Anasema yeye ni kazi tu amepewa and he should be and yeye kila mtu ako na uhuru wa kuchagua mwenye atapigia kura. Sasa yeye alichagua Mama Samia, watu wanamlaumu. You can't vote for person that you don't like. Yeah. Sasa yeye akaona alichagua Mama Samia na akona sababu zake. Kila mtu akona sababu zake za kuchagua kiongozi wake. Ni kama huko Kenya watu wengi waseme hatutachagua Raila, hatutachagua Ruto, tutachagua Oburu Odinga. Na sasa ukishasema hivyo haumaanishi eti kwa sababu wewe utachagua Oburu Odinga pia mimi ni support, ni kusupport. Someone else wants to choose Ruto for the second time. Yeah. You can't You can't just assume that everyone anaenda na opinion yako. Sasa hivyo ndo Diamond Platnumz alikuwa anamaanisha. Otherwise bado wako wa Tanzania wengine kina Jux wanatoa ngoma za Kinigeria ndo wapate support from Nigeria, and so on and so on and so on and so on. Yeah. So thank you guys for subscribing to my channel. Let's meet in the next video. Goodbye. Boss Mtoto from Ukunda Diani.